Hello, habari ya saizi. Karibuni sana kwenye session yetu ya leo, na naomba nijue kama nasikika kwenye chat box. Kama unanisikia tafadhali naomba nisikie kutoka kwenye chat box pale. Andika tu naweza kukusikia, itanisaidia pia kujua kama tunasikilizana vizuri. Okay, asante sana. Naona nimepata feedback hapo kwamba naweza kusikika. Ya, karibuni sana kwenye session yetu ya leo ambapo tutazungumza na kujifunza kuhusiana na hati fungani, na atakayetufundisha leo ni Albert Nyagetera ambaye ni mmoja wa alumni wetu katika Top Team Academy. Albert Nyagetera yeye ni personal finance na investment coach, lakini pia ni trainer kwenye mambo ya mbalimbali yanayohusiana na finance na investment, ni corporate trainer, lakini pia ni professional banker na amefanya kwenye hiyo field almost zaidi ya miaka 10, na anashauri watu kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye issue za client relationship management, pia customer experience na debt management pia. Yeah, kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kuwa na Albert usiku wa leo ambapo atatuelekeza kuhusiana na mambo mazima ya hati fungani, kama nilivyosema ni alumni wa Top Team Academy, na sina shaka kuhusiana na namna ambavyo amejijenga kwenye eneo hili kwa muda mrefu sana. Mwaka 2018 nakumbuka vizuri sana Albert alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanakuja kwenye madarasa wakati alikuwa bado madogo sana, lakini alikuwa ni mmoja wa mtu ambaye anajifunza tangu kipindi hicho. So ningependa kumkaribisha anaweza akafanya introduction pia kwa ufupi, alafu then atatupeleka darasani, na baada ya presentation yake tutakuwa tuna muda pia wa kufanya maswali machache kwa ajili ya kumuuliza katika yale ambayo atakuwa ametufundisha. Albert, karibu sana, naamini unanisikia na naomba nikukaribishe uweze kuendelea na darasa.
Asante sana, asante sana mentor, na ninashukuru sana kwa nafasi hii. Ninaamini pia nasikika kwa upande huo, lakini nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Top Team Academy na kwa programu hii ambayo kwa kweli imekuwa na mchango mkubwa kwa wengi. Wengi tumepata kunufaika kwa maarifa mengi ambayo yamekuwa yakitolewa humu ndani. Kwa hiyo ni furaha iliyoje na mimi kuwa sehemu ya watu ambao nitaweza kushare kile ambacho nimekuwa nikijifunza na kile ambacho nimekuwa nikifanya katika eneo langu la kazi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kila mmoja atapata kitu kutokana na session yetu ya leo. Na nimekuwa interested zaidi kwenye hili eneo la hati fungani kwa sababu ni eneo ambalo ninaamini watu wengi hatulifahamu, na moja ya sababu ambayo ilinifanya niweze kuandaa session hii kwa lugha ya Kiswahili ni kwa sababu tumekuwa na upungufu sana wa misamiati hasa katika mambo yahusuyo fedha, na imekuwa ngumu sana kuielezea hizi bidhaa za kifedha na za kiuwekezaji kwa sababu mara nyingi zimekuwa katika eneo la lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nikienda katika session yetu, nadhani mengi ameweza kuyaelezea mentor tayari, lakini jina langu naitwa Albert Bartholomew Nyagetera. Mimi ni mume wa mke mmoja, lakini pia ni baba, na moja ya jambo ambalo limekuwa likiniongoza hasa katika haya ambayo nimekuwa nikiyafanya ni ile mission statement yangu ambayo ina lengo la kumuequip individual or business owner to create generational wealth and also to share financial opportunities, principles through speaking and teaching. Kwa hiyo leo hii niko hapa kuweza kushare nanyi kile ambacho nimeweza kujifunza kwa kipindi hiko ambacho mentor ameweza kuni introduce. So session yetu itacover maeneo haya ambayo nimeweza kuyaainisha. Session yetu itacover kujua nini maana ya hati fungani, aina mbalimbali za hati fungani, lakini bei, kuponi na zao, na faida za uwekezaji katika hati fungani, na ni jinsi gani wewe ambaye unanisikiliza utapata nafasi ya kushiriki na kuwa mmoja wa wanufaika katika hizi investment zinazoitwa hati fungani. Tutakuwa na session ya maswali na majibu na mambo mengine hapo mbeleni. Sasa tunapoongelea hati fungani, kwa kifupi, kwa mtu ambaye hajawahi kulisikia hili neno, kwa Kiingereza tunaita ni bonds au government bonds, na tunapoongelea lugha ya Kiswahili fasaha ni hati fungani. Na hati fungani kwa lugha nyepesi ni mkopo. Ni mkopo ambao mwananchi wa kawaida, mimi na wewe, mashirika mbalimbali ikiwemo makampuni, tunaikopesha serikali kwa ajili ya kuweza kufanya utekelezaji wa miradi na mambo mengine mbalimbali ikiwemo matumizi yake ya kila miezi na kila mwaka. Basically ni matumizi yake ndani ya mwaka husika wa fedha. Na sasa hivi tuko mwezi wa tano, tunaelekea mwezi wa sita. Ni kipindi ambacho serikali pia huwa inaanza kujiweka katika mchakato mzima wa bunge la bajeti, ambapo sasa serikali itakusanya mahitaji yote ambayo inahitaji kwa mwaka wa fedha mpya na itawasilisha mahitaji hayo kwenye bunge, na mwisho wa siku bunge litakapopitisha bajeti hiyo, mara nyingi kuna kuwaga kuna upungufu wa vyanzo vya mapato vinavyotokana na serikali, na hivyo basi serikali inaamua kuallocate kiasi fulani cha fedha ambacho itaweza kukopa ndani, na haya ni madeni ya ndani. Kwa hiyo hayo madeni ya ndani ndiyo yanafall katika category ya instrument inayoitwa hati fungani za serikali. Kwa hiyo tunapoongelea hati fungani za serikali, nataka upate picha hiyo kwamba wewe na mimi ni wadau wakubwa sana wa kusapoti miradi mikubwa ya serikali na ile miradi mingine midogo ya serikali kuweza kufikia malengo yake, kwa sababu wewe na mimi tumekuwa tukiisaidia serikali kupitia njia hii ya uwekezaji kufikia malengo yake. Sasa tunapoongelea hizi hati fungani, kuna hati fungani za muda mrefu na hati fungani za muda mfupi. Na hati fungani za muda mfupi kwa Kiingereza tunaziita treasury bills, na ambazo zinakuwa katika muda wa siku 35, 91, 180 na 364. Na hati fungani za muda mrefu ndo zile ambazo zinaanzia miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 na mpaka 25. Na hizi hati fungani za muda mfupi mara nyingi pia zinatumika na taasisi za kifedha ikiwemo mabenki, lakini pia na taasisi za kibima kwa maana insurance company zinatumia hii instrument pia kama basis ya kucomply na regulatory compliance issues. Kwa mfano kama unapokuta benki kuu inapotaka kusema wewe benki ili uweze kukopesha unahitaji kuwa na sehemu ya amana zako ambazo ziko katika liquid asset, na moja ya liquid asset ambayo ina qualify katika terms and conditions za operations za benki yoyote au taasisi ya kifedha unakuta ni hii investment inayoitwa amana au hati fungani za muda mfupi ambazo ni T-bills. Kwa hiyo ni instruments ambazo pia mashirika na taasisi za kifedha zinakuwa zinaitumia. Lakini focus yetu ya leo tutajikita zaidi katika hati fungani za muda mrefu. Na hati fungani za muda mrefu tutaangalia kuna aina nyingi za hati fungani, lakini kwetu sisi na kwa somo letu la leo tutajikita hasa hasa katika makundi matatu ya hati fungani. Na kundi la kwanza ni hati fungani za serikali ambazo unaweza ukaingia kwenye website ya BOT na ukazipata, lakini hizo ambazo nimeziainisha nimeziweka katika alama ya kijani, na ni hati fungani ambazo zina riba au kuponi rate ya 7.6% kwa amana ya serikali ya miaka 2, na zinakwenda zikiongezeka mpaka kwenye ile amana ya serikali ya muda wa miaka 25 ambayo ina kuponi ya 12.56%. Na hizi investment au hizi hati fungani, serikali imeweka utaratibu wa kuwa inatoa malipo kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo wewe utakayeamua kushiriki katika hizi hati fungani Unajua kabisa unatakiwa kupata kipato mara mbili kwa mwaka kutegemeana na mwezi ambao wewe mwenyewe umeamua kuingia. Lakini kuna hati fungani za pili ambazo ni hati fungani za kimashirika, kwa Kiingereza tunaita corporate bonds, ambazo ukiangalia katika jedwali tumeziainisha kwa rangi ya blue ambayo imefifia kidogo. Tuna mashirika makubwa kama benki ya NMB, KCB, NBC, TMRC Bond na CRDB. Na hizi hati fungani pia zinatolewa kwa umma kwa ajili ya haya mashirika kuwa na uwezo wa kusource funding kwa ajili ya kujiendesha, kuendelea kutoa mikopo na huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Na ukiangalia vizuri katika hili jedwali utagundua kwamba tunapotoka kwenye daraja la kwanza la hati fungani za serikali, unapoingia kwenye daraja la pili la hati fungani za kimashirika, utaona coupon rate zake zimekuwa zikiongezeka kuzidi muda ambao wanatoa. Na hii nataka niweze kukuelewesha kwa sababu unapotaka kuwa mwekezaji, muda mwingine your motive for investment inaweza ikawa ni kwa sababu unataka kupata returns kubwa. Kwa hiyo utakapokuwa unataka kupata returns kubwa, basi hati fungani za kitaasisi au za kimashirika zinatoa return kubwa zaidi kwa sababu moja, kuna risk involved. Unapoweka katika amana za serikali, mara nyingi tunasema ni risk free investment. Kwa hiyo hata return yake ukilinganisha na uwekezaji katika amana za kimashirika, unakuta amana za kimashirika zinakuwa kidogo ziko kwenye riski, ziko kidogo a little bit higher. Lakini kuna daraja la tatu la hati fungani za manispaa. Sasa hizi tumepata kusikia mojawapo nchini ikianzishwa na ni municipal bond ambayo imetoka na Tanga Uwasa, ambayo hii ilikuwa released recently na yenyewe ni municipal bond ambayo ni ya tenure ya miaka 10, na ukiitazama utaona rate yake ya kuponi ni asilimia 13.5. Kwa hiyo ukiwa unajaribu kufanya analysis kwa maana ya kuangalia amana ya serikali ya hati fungani ya serikali ya miaka 10, utagundua inatoa return ya asilimia 10.25, lakini ukiangalia municipal bond ya miaka 10 inatoa asilimia 13.5. Kwa hiyo hilo ni jambo la kulitazama na kuliangalia unapokuwa unataka kufanya uwekezaji. Kama you are investor driven by higher returns, basi your possible options should be going through either municipal bond or corporate bonds. Lakini pia you have to keep in mind the option ya risk ambayo wewe kama mwekezaji unapaswa kuifahamu. Sasa hizi hati fungani zina kiwango ambacho unapaswa kushiriki, na za serikali hasa hizi amana za muda mrefu, kima cha chini cha kushiriki unapaswa kuwa na shilingi milioni 1 za Kitanzania. Lakini kama unataka kushiriki ile minada ya chini ya mwaka mmoja kwa maana ya T-bills au hati fungani za muda mfupi, kima cha chini cha kushiriki ni shilingi 500,000. Lakini ukizitazama hizi hati fungani za mashirika utaona pia kima cha kushiriki ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafikiria kwamba nitawezaje kuanza uwekezaji wangu na zinahitaji fedha nyingi, basi ningependa kukuambia kwamba kiasi ambacho unaweza ukashiriki ni kuanzia shilingi 500,000 kama ni amana hizi za muda mfupi na za mashirika. Lakini kama ni za serikali, basi kima cha chini cha kuanza nacho ni shilingi milioni 1. Na tunapokuja katika eneo la tatu, hasa katika eneo la bei, kuponi na zao, bei ni ile price ambayo wewe kama mwekezaji unapaswa kuifahamu unapotaka kushiriki hii minada. Lakini kuponi ni ile rate ambayo inakuwa imetangazwa kwenye hiyo hati fungani na mara nyingi inakuwa ni fixed rate ambayo haibadiliki. Lakini tunapoongelea zao, kwa Kiingereza tunaita yield. Na hapa ndipo ambapo ningependa pia tuweze kutumia mkazo sana, kwa sababu huko mtaani mtu anaposikia bond au hati fungani ya miaka 20, kama sasa hivi wameweza kureopen hizi hati fungani za miaka 20 na 25 kwenye coupon ya asilimia 15.95 ambayo ni hati fungani ya miaka 25, na hati fungani ya miaka 20 wametoa coupon ya asilimia 15.49. Unapomsikia mwekezaji anataka kushiriki hii minada, Mara nyingi yanaangalia ile coupon, lakini ni vizuri sana basis yako ya kushiriki hii minada na kufanya uwekezaji katika amana hizi isiishie tu katika kuponi ambayo utaipata, bali uangalie pia bei na zao au yield ambayo wewe kama mwekezaji unapaswa kuifahamu. Sasa nimetoa tu taarifa fupi au za muhimu kuzingatia unapofanya uwekezaji linapokuja kwenye swala zima la bei, yield pamoja na kuponi. Sasa hii minada mara nyingi inakuwa traded kwa kupitia bei, na mnada unapofunguliwa kunakuwa na bei ambayo wewe kama mwekezaji unapaswa kubid au kushiriki. Kwa hiyo inakuwa ni bei shindani. Sasa kama utashiriki kwa bei ambayo iko chini ya shilingi milioni, kama unashiriki kwa moja, maana yake wewe utaweza kununua hiyo amana au hiyo hati fungani kwa bei pungufu au kwa discount. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kadiri unavyozidi kununua bei ya hati fungani yako kwa bei ya punguzo, ndivyo ambavyo zao lako linazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa mfano, kuna mnada ulifanyika tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu, na nimeweka hiyo auction hapo iliyofanyika. Kuna mtu aliweza kushiriki huu mnada kwa bei ya shilingi 80, na endapo kama huyu mtu huyu angeweza kufanikiwa kupata huu mnada, basi yield yake au zao ambalo angeweza kunufaika kulipata ilikuwa ni asilimia 19.94, ikiwa na maana ya kwamba huyu mtu atakapoinunua hii hati fungani akakaa nayo mpaka ukafika muda wake wa kuiva wa miaka 25, mtu huyu angepata mwishoni mwa hii hati fungani faida ya asilimia 19 kama capital gain au kama bei ya ongezeko. Na unapoongelea bei ya 100, maana yake sasa hii ni ile hali ambayo wewe kama mwekezaji unasema mimi niko tayari kununua au kuikopesha serikali fedha yangu kwa kipindi cha muda wa miaka 25, lakini nisipate bei ya ongezeko pale ambapo amana hii itaiva. Kwa hiyo wewe unasema niko tayari kama kutoa milioni 100 yangu kununua hati fungani ya miaka 25, basi baada ya miaka 25 kufika serikali nirudishie milioni 100 yangu. Lakini kwa yule ambaye ameingia kwa bei ya punguzo ya 80, ina maana ya kwamba atashiriki mnada wa kushiriki amount ya milioni 100 leo, na endapo atashinda atalipa milioni 80 leo, lakini baada ya miaka 25 serikali itamlipa milioni 100. Kwa hiyo atapata additional 20 million kwa investment aliyoifanya milioni 80 sasa hivi. So hicho ni kitu ambacho nataka tukielewe, na ndicho ambacho wawekezaji ambao wamebobea katika amana hizi wanapopata hizo advantage. So ukiangalia pia katika bei ya premium au bei ambayo nimeongezeka ni ya 105. Na hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba kila mara ambapo utashiriki mnada na kuweka bei zaidi ya 100, maana yake wewe uko tayari sasa hivi kulipia fedha zaidi kwa ajili ya kupata hiyo hati fungani sasa, ili baadaye wakulipe kiasi pungufu. Kwa hiyo kama unataka kushiriki mnada kwa shilingi milioni 100 na ukaweka bei ya 105, maana yake kwa huo mnada kwa kipindi hicho utalipa bei ya shilingi milioni 105 sasa, ili baada ya miaka 25 uweze kulipa, uweze kurejeshewa shilingi milioni 100 yako. Lakini kwenye coupon na ile principal amount ambayo ya uwekezaji utakayokuwa unapatiwa coupon itakuwa ni shilingi, ni investment ya milioni 100. So nilitaka kuweza kuweka hapo clarity kwa sababu watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kuponi, yield pamoja na bei. Kwa hiyo unapotaka kufanya uwekezaji usiishie tu kuangalia kuponi ambayo unaipata. Jaribu kuangalia pia bei ambayo nitakayoiweka itanifanya niweze kupata faida na faida kiasi gani. Lakini pia kadiri unavyozidi kununua amana hizi kwa bei ya punguzo, inakupa advantage pale utakapotaka kuuza katika soko la upili, amana yako kuwa shindani au kuwa competitive, kwa sababu you can still sell na wateja wakainunua at a competitive price, na mwisho wa siku pia na wao wakanufaika, tofauti na kama utaweza kufanya manunuzi kwa bei ambayo iko juu zaidi. Na ningependa kuainisha baadhi ya faida ambazo wewe kama mwekezaji utaweza kunufaika nazo kama utaamua kushiriki katika uwekezaji huu. Na kuna makundi mawili yanayonufaika katika amana hii. Kundi la kwanza ni serikali, kwa sababu moja, wanaweza kupata mkopo kwa bei nafuu. Tunafahamu serikali yetu ina vyanzo vingi vya kupata fedha kwa ajili ya kujiendesha, na mojawapo pia ni mikopo ya nje. Sasa changamoto mojawapo ya mikopo ya nje ni kwa sababu watakapopata fedha hizi za kigeni lazima wazibadilishe kwenye fedha za Kitanzania, waziingize kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini inapofika muda wa kulipa haya madeni, lazima wazibadilishe zile fedha kutoka kwenda shilingi kuja kwenye fedha za kigeni, walipe hayo madeni. Na mara nyingi fedha hizo unavyozibadilisha kwenda fedha za kigeni, kuna gharama ya foreign exchange ambayo watainkaa. Kwa hiyo wewe ambapo unaposhiriki hii minada kwa kutoa fedha yako kwa ajili ya kuikopesha serikali, unaisaidia serikali pia kupokea fedha kwa bei nafuu na kwa gharama nafuu na kuendesha miradi yake kwa bei nafuu kwa sababu wamepokea fedha ndani. Lakini kitu cha pili ni kwamba serikali inaweza kufikia malengo ya miradi iliyojiwekea kwa sababu wewe na mimi tumeweza kushiriki kutoa fedha yetu kuikopesha serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo ya kimkakati. Lakini kundi ambalo ningependa kuweka mkazo zaidi ni la mimi na wewe, watu binafsi. Unanufaikaje kwenye uwekezaji wa aina hii? Kitu cha kwanza ambacho ungeweza kukifahamu ni kwamba unapoamua kuwekeza katika amana hizi za serikali, kwanza una uhakika ya kwamba hata kama itatokea mdororo wa kiuchumi kwenye nchi husika au kwenye serikali, una uhakika wa kulipwa kwa sababu serikali na nchi ina rasilimali nyingi ambazo zinaweza zikazitumia kuweza kupata mkopo na kupata fedha zikaingiza kwenye uzalishaji na wewe pia ukalipwa. Tofauti na kama utawekeza kwenye amana za kimashirika, inapotokea shirika limefilisika, inakuwa ni ngumu kidogo kurecover fedha yako, tofautisha na ukifanya uwekezaji huo katika serikali. Lakini pia ni kipato ambacho ni passive, ni kipato ambacho unaweza ukakitengeneza ukiwa umelala. Wote tunafahamu kwamba unapoamua kuanzisha biashara yako ambayo ni traditional business, inakulazimu muweke mtu au wewe uwepo na uweze kuwa na mifumo ambayo inakusaidia wewe kuisimamia. Na kila mfumo unaouanzisha na watu unaowaweka kwenye biashara yako unahitaji kuwalipa. Sasa hii investment ya hati fungani inakusaidia kupata kipato pasipo wewe kuweza kuweka mkono baada ya kufanya uwekezaji wa awali, na una uhakika wa kupata fedha na return hiyo hiyo kwa sababu ni fixed rate of return, pasipo kurudi tena na kunegotiate. Wako wengine ambao anawekeza kwenye amana za muda mfupi, kwa maana ya kwenye taasisi za kifedha, kwa maana ya term deposit, na kila mwaka anabidi amana yake inapoiva anabidi aende akakae na bank manager au afisa wa benki wa negotiate rate mpya. Lakini unapoamua kufanya uwekezaji katika amana hizi inakusaidia kwa sababu unapoinvest hiyo una uhakika wa kupata return hiyo hiyo kama ni 15% kwa kipindi cha miaka 20, una uhakika utapata faida hiyo hiyo pasipo kupanda wala kushuka. Lakini kingine ambacho ni cha faida zaidi ni kwamba unaweza ukaitumia amana hizi kama sehemu ya kupata mkopo katika taasisi za kifedha. Kumekuwa na changamoto ya wajasiriamali wengi wanapotaka kuanzisha biashara, unakuta wengi wanapata changamoto kwa sababu aidha hawana dhamana isiyohamishika ambayo maybe imepimwa, ina hatimiliki na iko kwenye eneo ambalo ni prime area, kuweza kuwasaidia kupata mkopo mkubwa au kuwasaidia kupata mkopo unaostahili kukuza biashara zao. Lakini ukitumia amana hii na kusaidia kwa sababu moja, kwanza una uwezo wa kuiweka hii amana kama dhamana katika taasisi ya kifedha na ukapokea fedha yako au mkopo wako kwa muda mchache. Kuna taasisi za kifedha zinaweza zikakupatia mkopo ndani ya wiki, zingine zinaweza zikaenda hadi ndani ya wiki 2. Lakini ukitumia a traditional way ya kupata mkopo, kwa maana uweke nyumba, inaweza ikakuchukua zaidi ya mwezi mpaka mwezi mmoja na nusu. Na ni sababu ambazo zinaeleweka, kwa sababu unapoweka mkopo, unapoenda kuomba mkopo benki na ukaweka dhamana ya nyumba, kuna muda ambao unabidi sasa umchukue afisa wa benki aende akakague hiyo dhamana. Kuna valuation charges, kuna insurance charges, kuna kipindi ambacho itabidi hiyo nyumba uipeleke, hiyo hati uipeleke wizarani wakaifanyia official search.
Waimortgage na vitu vingine, ambao hizo process zote wewe kama mkopaji hauna control nazo, lakini at the same time wewe unahitaji mkopo and you are still paying those people kuweza kuhakikisha wana facilitate kuweza kupata mkopo huo. Lakini ukiweza kuwa na investment hii ya hati fungani, maana yake kwanza hii hati fungani unaweza ukaipeleka benki na benki wakaichukua wakakupatia mpaka 80% ya hiyo pesa. Lakini pia endapo utafanya biashara na endapo isilete matokeo ya haraka, kwa maana ya kuleta faida kwa haraka, una uhakika zile kuponi ambazo zinakuja kila baada ya miezi 6 zitaweza kukusaidia kulipa marejesho ya mkopo huo wakati biashara bado inaendelea kusimama. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo wewe kama mwekezaji unaweza ukaitumia kuweza kupata mkopo na kukuza biashara yako. Faida ya nne ni kukupatia ukwasi au cash flow. Kuna baadhi ya wateja ambao nimepata kukaa nao na kuwashauri, ambao wengine walitaka kupata fedha kwa ajili ya kusomesha watoto wao, mwingine alikuwa anataka kupata fedha kwa ajili ya kulipa kodi, mwingine ni kwa ajili ya kusomesha watoto. Kwa hiyo inategemea wewe ambaye unanisikiliza uko katika hatua gani. Kuna mwingine alinifuata, alikuwa anataka kuhakikisha kwamba kipato ambacho anakitengeneza kwenye mshahara wake, basi hii hati fungani angalau iweze kumtengenezea kipato au ukwasi angalau kwa 50%. Kwa hiyo nilichokifanya nilifanya nikaa naye chini nikamwambia kiasi unachotaka kukiwekeza ni kiasi gani, nikamwambia na mshahara unaopata kwa mwezi ni kiasi gani. Nikasema kama unataka kupata 50% ya kipato chako, basi hii fedha tuigawanye katika amana za hati fungani au katika minada ya hati fungani mara 6, ili basi kila mwezi awe anapokea 50% ya kipato chake kupitia hizi hati fungani. Kwa hiyo kuna watu huko mtaani wanaishi kupitia hati fungani kwa sababu wameweza kuweka hizi investment in a way ambayo wanapata kuponi kila mwezi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya hivyo, ikakusaidia kuweza kupunguza ukali wa maisha kwenye baadhi ya mambo mengine. Lakini pia kwa wale ambao wanastaafu na wanapata fedha nyingi na hawajui wapi pa kuwekeza, hati fungani ni moja ya nyenzo ambayo unaweza ukaitumia kuweza kulinda kwanza mtaji wako, lakini pia kukupatia kipato cha uhakika ambacho hakina mazongezonge au hakina kufuatana fuatana. Tunafahamu unapokuwa umestaafu huna nguvu, huna uwezo wa kufuatilia vitu kwa ukaribu. Kwa hiyo ukipata investment ambayo haihitaji usimamizi mkubwa na una uhakika wa kupata fedha pasipo longolongo yoyote, basi inakuwa ni nafuu kwako, unaweza kufocus katika mambo mengine. Lakini pia ni investment ambayo haina kodi ya zuio. Hati fungani za serikali ukiondoa hati fungani ya miaka 2, zingine zote za kuanzia miaka 5, 7, 10, 15, 20 na 25, kiasi chochote utakachokipata kama faida au kuponi hautozwi kodi yoyote. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ambayo imewekwa unaposhiriki katika minada hii au katika uwekezaji huu wa hati fungani. Lakini kingine ni uwekezaji usioweza kupiga kelele, na hii ningependa kuiongezea kwa sababu kuna baadhi ya wawekezaji ambao hawapendi kushout investment walizonazo. Sasa unapokuwa umefanya uwekezaji, maybe umejenga apartment au umejenga hoteli, kila mtu anajua ile hoteli ni ya fulani. Sasa kuna watu wanapenda wanapofanya uwekezaji wasipende kujulikana, wawe anonymous, wasipende kubugudhiwa kwa sababu mbalimbali. Wengine wakishakujua tayari una fedha, basi watajitahidi kila shida unayoipata wakuletee. Kwa hiyo unapokuwa na uwekezaji wa aina hii haupigi kelele, kwa sababu investment yako iko Benki Kuu, inafanya kazi yake. Pesa yako itakapokuwa inaiva au ile faida unaingizwa kwenye akaunti yako, unapata tu notification, unaendelea na maisha yako kama kawaida. So ni moja ya investment ambayo kwa wale ambao hawapendi kelele, hawapendi attention kubwa, ni moja ya investment ambayo unaweza ukaitumia kuweza kukupatia hiyo privacy ambayo unahitaji. Lakini faida ya mwisho ni uwekezaji wenye faida kwa mtaji mdogo. Unapoamua kufanya uwekezaji, labda nirudi slide ya nyuma yake kidogo. Unapoamua kufanya uwekezaji maybe katika amana ya serikali hizo za miaka 2 mpaka 25, na tumesema kima cha chini ni shilingi milioni 1.
unapata, let's say umeshiriki huo mnada wa miaka 25, utapata faida ya asilimia 12.56. Lakini ukiweka milioni 1 utapata faida ya asilimia 12.56. Lakini leo hii ukienda benki yoyote na shilingi milioni 1 ukasema nataka kuiwekeza hii fedha kwenu, mtanipa asilimia ngapi kwa mwaka? Haitakuwa kubwa kiasi cha kufikia asilimia 12.56. Kwa hiyo wewe na mimi unaweza ukapata faida kubwa sana kwa mtaji mdogo wa shilingi milioni 1 na ukaweza kupata faida kubwa kwa sababu ya hii avenue ambayo umeweza kuwekeza. Kuna biashara unaweza ukazianzisha zisikupe return ambayo hii unaipata. So hizo ni faida ambazo nimeweza kuziainisha ambazo wewe na mimi katika ngazi binafsi unaweza ukanufaika nazo. Sasa upo hapo nadhani unajiuliza kwamba okay, sasa Albert umeongea haya, nawezaje sasa kushiriki? Sasa hii minada inatokea katika njia mbili, na soko la kwanza ni soko la awali. Mara nyingi hii minada inapokuwa inatangazwa, inatangazwa katika soko la awali ambapo Benki Kuu ndipo inakuwa ina nafasi ya kuiuza hii amana kwa mwanzoni au kwa awali. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza unaweza ukashiriki hii minada katika soko la awali, ambapo hapo utaweza kununua hii bei au hii amana moja kwa moja kupitia Benki Kuu. Lakini soko la pili ni soko la upili, ambalo hili tunaita ni secondary market, ambalo liko katika soko la Dar es Salaam Stock Exchange. Na hili soko la upili ni pale ambapo sasa wewe na mimi either umenunua hii hati fungani, lakini umepata emergency na unataka kuiuza. Sasa huwezi kurudi katika soko la awali, utaenda soko la upili na kule utakutana na madalali ambao wamekuwa licensed na wamepewa kibali cha kuweza kununua hii amana kwako na kuweza kumuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo hili soko la upili ni lile soko ambalo sasa madalali wa soko la hisa na other market counterparties wanaweza kushiriki kununua na kuuza hizi amana kutoka kwako pale ambapo either unataka ku release hiyo investment, uchukue hiyo fedha ufanye mambo mengine. Lakini washarika au washiriki wanaoshiriki hii minada ni Watanzania na watu ambao katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia wakazi wa SADC. Kwa hiyo ni investment ambayo pia imefunguliwa milango sio tu kwa Watanzania bali pia na watu ambao wako nchi za jirani. Sasa wewe ambaye unataka kushiriki, cha kwanza kabisa unapaswa kufungua account ambayo inaitwa CDS, ambayo ni Central Depository System, ambayo hii ni system ambayo iko imesajiliwa katika system za Benki Kuu. Na ili uweze kusajiliwa, cha kwanza kabisa wewe ambaye ni mwekezaji unapaswa kwenda kwa madalali wa soko la hisa, wapo wengi. Unaweza ukaenda kwa Orbit, unaweza ukaenda kwa Vertex, unaweza ukaenda kwa Alpha Capital au Zan Securities, ukawaambia watakachokuomba. Watakuomba kitambulisho chako, inaweza ikawa ni NIDA, picha yako na TIN number, lakini pia watakupatia fomu ambayo utajaza pamoja na namba ya akaunti ya benki ili utakapokuwa unalipwa zile kuponi ziweze kuingia. Sasa hii inasimama kwa wewe ambaye unataka kuingia kama mtu binafsi au kama unataka kuingia ine uwekezaji wa pamoja, kwa maana maybe wewe na mwenza wako au wewe na business partner wako. Lakini kuna uwekezaji pia kwa wale ambao wana watoto ambao wako chini ya miaka 18, basi utakuwa na mahitaji yote ambayo nimeainisha ya mtu binafsi, lakini utaambatanisha kile cheti cha huyo mtoto pamoja na picha yake na utajaza hiyo fomu, lakini pia utaweka akaunti ya benki ambayo ina majina ya joint, kwa maana ya kwako wewe na ya mtoto, ambayo hayo sasa yataweza kutambulika pale ambapo wanataka kukulipa ile coupon siku ambapo hiyo coupon inatolewa. Lakini kwa mtu ambaye ana kampuni pia anaweza akafanya vivyo hivyo. Utatoa hizo nyaraka zote za usajili na vitambulisho mbalimbali vya wakurugenzi pamoja na picha zao, lakini pia mtajaza fomu ambayo itaonyesha akaunti ya hiyo taasisi au ya hiyo kampuni, ambako hiyo kampuni itakuwa inapokea hizo kuponi. Sasa ukishajaza hiyo fomu na ukapata CDS identification yako au CDS security account number, Sasa kinachofuata ni kupata taarifa kupitia BOT website, watatangaza kalenda, na mara nyingi hii kalenda ya minada ya hati fungani inatolewaga tarehe 1 mwezi wa 7 ambao ni mwaka wa fedha. Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna kalenda ya hati fungani ya mwaka wa fedha 2023 2024. Kwa hiyo ili kalenda mpya ipatikane ni baada ya bunge la bajeti kumalizika na bajeti ikapitishwa. Kitakachotokea ni kwamba kwenye website ya BOT watashare kalenda ambayo hiyo kalenda itakuwepo tarehe 1 Julai ya mwaka. Kwa mfano mwaka huu kwa maana yake ni 2024 kwenda 2025, watashare kalenda ya hii minada. Sasa wewe hii kalenda utakapoipata utaweza sasa kujua ni mnada upi unataka kushiriki, ni wa miaka 20, ni wa miaka 25. Utakapokuwa sasa umeshajua ni mnada upi unataka kushiriki, utaenda kwa benki yako, kwa sababu pia benki za kibiashara zinafanya hili zoezi la kukuwakilisha wewe kama representative kwenye hii minada. Wewe binafsi huwezi kushiriki hii minada, unawakilishwa na madalali wa soko la hisa pamoja na benki za kibiashara kwa maana ya commercial banks. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa benki yako, unaweza ukaenda kwa broker ukawaambia, watakupatia fomu ya mnada au fomu ya bid form, ambayo hiyo fomu ya mnada utaijaza, na utakapoijaza utaindicate unataka kushiriki mnada kwa njia ya zabuni ya ushindani au unataka kushiriki mnada kwa zabuni isiyo ya ushindani. Na napoongelea zabuni ya ushindani na zabuni isiyo ya ushindani maana yake ni nini? Benki Kuu imetambua kwamba kuna baadhi ya watu hawana ufahamu mpana juu ya uwekezaji wa amana hizi. Kwa hiyo ilichokifanya, wanatoa nafasi ya wale watu ambao hawafahamu haya mambo yakoje kuweza kushiriki kwa njia ya zabuni isiyo na ushindani, kwa maana ya non-competitive price. Na maana yake ni nini? Ni kwamba wewe na mimi unaweza ukaweka kiasi cha fedha yako kisichozidi shilingi milioni 50, na pale kwenye bei ukasema mimi niwekeni bei ya weighted average price, au kwa maana ya bei ya wastani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake mnada utakapokuwa unashindanishwa na mnada ukafungwa, mara nyingi BOT wanatoa bei ya wastani ya mtu ambaye ameshinda kwa hiyo bei ya wastani. Kwa hiyo wale wote ambao wameweka bei ya non-competitive price au zabuni isiyo ya ushindani wanaangukia katika hiyo category. Lakini kama wewe you are well informed, una taarifa, una uzoefu na una ujuzi, basi chochote utakachotaka kukiweka zaidi ya milioni 50 unaangukia katika zabuni ya ushindani na utalazimika kuweka bei ili uweze kushindanishwa na watu wengine ambao wanaofahamu na uelewa zaidi. So nimependa kuweka hapo na ningependa kuweza kuweka kituo na niweze kurudisha mic kwako Brother Joel kwa ajili ya maswali au kama kuna anything that people need clarification kuweza kukiongezea. Asante.
Albert, asante sana kwa very elaborative session. Au nafikiri kila kitu cha muhimu ambacho tulikuwa tunahitaji kufahamu, na nikushukuru sana sana. So naomba nikaribishe maswali. Kama una swali utanyosha mkono kwenye sehemu ya Zoom, alafu nitakuruhusu ili uweze kuongea. Naona nina mkono kutoka kwa God Gift. Tafadhali karibu uweze kuzungumza.
Nashukuru sana. Habari za jioni wote. Za jioni. Halo,
Karibu kabisa God Gift.
halo.
Ukiendelea tuna
Asante sana. Okay, mimi ninashukuru kwako Mentor kwa kuandaa platform hii na pia namshukuru mwezeshaji. Nina maswali mawili. Swali la kwanza ni atupatie au binafsi anipatie ufafanuzi na mwanga, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi mitaani na watu kwamba kupata zile coupon huwa ni shida sana, hasa katika hizi bonds za serikali, especially kwa mtu mwenye fedha kidogo, labda una milioni 5, 10, Naomba tusaidie kuclarify hiyo kwamba ni kweli hii ilivyo kwamba ni ngumu sana kama una hela kidogo. La swali la pili, sasa hivi tumeona amezungumzia ishu ya benki za biashara ambazo hawa ni mawakala wa madalali, kwa mfano benki ya NMB. Sasa nataka kuona zipi faida au hasara ya kwenda kwa dalali, kwa wakala wa dalali, yani kama kwenda kwenye benki au kwenda moja kwa moja kwa broker kama Vertex au Orbit na wengine. Maswali yangu ni hayo mawili tu. Nashukuru sana.
Albert, endelea tafadhali.
Asante sana kwa swali zuri, maswali mazuri. La kwanza ningependa kuwatoa hofu kwamba wale ambao wanashiriki hii minada ya serikali wote, mimi binafsi pia nashiriki na hapajawahi kuwa na siku ya kucheleweshwa kupata kuponi yako, na wale ambao wana amaunti ndogo pia wanaweza kushiriki. Sisi pia tupo katika hizi taasisi za kifedha na tumekuwa tukipokea pia bidding kwa wateja wadogo wadogo na wamekuwa wakipata. So mimi labda niweze kukutia moyo tu kwamba anza na jaribu kuingia katika uwekezaji huu. Tafuta tu the right financial advisor atakayeweza kukuguide vizuri ili kuweza kuhakikisha unaweza kushiriki hii minada vizuri na kushinda. Na pia linapokuja kwenye swala zima la kupata bid, kuponi zako, basi ni vizuri ukaweka zile taarifa zako za benki vizuri ili kuweza kuhakikisha unapata fedha yako kwa wakati. Swali la pili ulisema faida au hasara za kwenda aidha kwa broker au kwa mabenki za kibiashara, na nao tumeona benki ya NMB ikiwa imeingia makubaliano na broker Orbit kuweza kufanya hizi shughuli za uwekezaji kupitia mara mbalimbali. Naweza nikasema NMB na Orbit, I think for this case, kwa hii scenario, in my opinion it is more advantageous kwako wewe mwekezaji kwa sababu moja, NMB ni taasisi ya kifedha ambayo ina footprint kubwa, na ukiangalia maana yake pia wale ambao wanataka kufanya uwekezaji aidha kupitia uwekezaji kwa hisa au uwekezaji wa hizi hati fungani, ni rahisi kwenda kwenye benki hizo na kupata hiyo huduma, kitu ambacho nadhani madalali hawa ambao tuko nao baadhi yao maybe hawana footprint kwenye hiyo mikoa au hayo maeneo ya ndani ndani. So mimi ambacho ningeweza kukielezea kwako wewe mwekezaji unataka kufanya hayo maamuzi ni kuangalia broker yupi au ni benki gani inakata to your needs, kwa sababu kila benki ina preferences zake, ina wateja wake ambao inaweza ikawapa kipaumbele, and the same applies to hawa madalali. So mimi I say tafuta broker au tafuta benki ambayo maafisa wake uko nao vizuri, wanaweza kukuelewesha vizuri and then ukastick hapo. Kama kuna broker yuko vizuri, basi anaweza akakusaidia pia kufanya hayo maamuzi. Lakini I don't see kama kutakuwa na challenge yoyote, but rather kuna benefit kubwa kwa sababu wamefungua sasa milango ya kuwafikia wengi ambao kwa njia moja au nyingine wasingeweza kufikiwa kutokana na ufinyu wa mitandao ambayo hawa mabroka maybe wako nayo kwenye hiyo mikoa ambayo hawana hizo coverage. Asante.
Asante sana Albert. Naona kuna mkono mwingine kutoka kwa mtu anaitwa Maggie. Tafadhali karibu uweze kuuliza swali lako na Albert atalijibu.
Okay, asante sana Albert kwa presentation nzuri. Nilikuwa nina swali moja kuhusiana na hizi kuponi za zamani, tumeona kama serikali imezirudisha kwa baadhi ya tarehe. Sasa nitaka kujua what is the catch there, yani kwa nini serikali imerudisha zile kuponi za zamani sasa hivi, na pia what is the effect au advantage gani ambayo mtu atapata kununua hizi za zamani as compare na hizi za sasa hivi ambazo zina exist. Thank you.
Karibu sana Albert.
Asante sana Megi kwa swali zuri. Ningependa tu kutoa highlights. Kulikuwa kuna mnada wa mwaka jana Disemba tarehe 27 ambao ulikuwa ni mnada wa 25 years ambao kuponi yake ilikuwa ni asilimia 12.56.
Huu mnada ulipoweza kuwa closed, weighted average price yake ilikuwa ni bei yake ilikuwa ni 87.6712, ambayo ukiweka katika zao kwa maana ya yield ilikuwa ina yield ya asilimia 14.32, lakini ukiangalia minimum price yake ilikuwa ni 82, na ambapo ukiangalia yield au zao ilikuwa ni asilimia 15.3170. Sasa ukiangalia ule mnada ulikuwa una signal kwamba watu walikuwa wanashiriki hii minada kwa bei ya punguzo, na maana yake yield ilikuwa inaenda kuwa kubwa kwa maana ya asilimia 15, wakati coupon ilikuwa ni asilimia 12. Sasa kwa serikali, in this perspective tumechukulia kwamba serikali ni mkopaji, anakopa kwetu. Kwa serikali anajaribu kuangalia kwamba kama naweza nikakopa kwa investment ambayo inatoa return ya asilimia 12, lakini nakopa kwa watu kwa kulipa return ya asilimia 15 in the future kwa miaka 25, kwa nini si reopen bond ambayo tayari ilikuwa ni miaka 25 yenye coupon ya asilimia 15? So this is my opinion kwamba Benki Kuu iliangalia, iliona okay, so I think where this trend is heading, it is better to reopen ili kuweza kuondoa zile price ambazo zilikuwa zinakuwa tendered at discount, ili kuweza kulipandisha zirudi back to normal at par ambayo ni bei ya 100, na maybe zingine kuwa sold at premium. Ukiangalia sasa hivi the current trend ya minada ambayo imeweza kupita last month, utaona price zake zinacheza kwenye bei ya 102, bei ya 103, bei ya 101. Na hii ina maana gani? Ina maana pia it gives room for the government kuweza kuchukua hizi funds kwa public, lakini pia inapunguza pressure upon maturity ya kulipa principal plus capital gain, kwa sababu at the moment ni kwamba wamechukua hizi amana katika bei ambayo iko above par, at above par. So in my opinion that is how it is heading, lakini I'm of the view pia kwamba minada inayoendelea we might see the trend ya bei kuendelea kuwa sold above par price. So that is my opinion, lakini I wanted to share that highlights ili uweze kujua kwamba it does not end tu kwa serikali kukopa, lakini anajaribu pia kuangalia the exposure ya cost atakayo incur pale atakapokuja kulipa haya madeni, and that is also a very key factor inayomdrive serikali kufanya maamuzi anayoyafanya.
Asante sana Albert, nashukuru kwa majibu. Kuna swali kutoka kwa Isaac Nasari, anasema mchakato wote wa kujisajili CDS lazima uwe manual au unaweza kufanyika online?
Asante. At the moment mchakato unafanyika manually, and that's what I wanted to clarify pia kwamba unapokwenda kwa broker wako atakupatia, lakini you have to fill the form and you have to make sure kwamba unajaza hizo credential na unazisubmit kwa representative wako ambaye ni broker na anazisubmit huko. Kwa hiyo at the moment you cannot sign to kupitia automatic. No, you fill the form and then you share it with your broker ambao uta update pamoja na picha zako na everything, kwa sababu kuna element ya kuweka pia picha na kwa ajili ya kutambulika na kila kitu. So purely unajaza manually na unazisubmit.
Asante sana. Naomi, karibu kwa swali.
Asante sana Joel. Na napenda pia nami kumpongeza presenter for a very nice presentation. Mimi naomba kwanza nitoe na mimi ushuhuda huo wa kuhusu kupata hizo coupon kwa wakati. Kote ukitumia au securities kama au wakala au ukitumia benki utapata, ila labda tu kwa mtu ambaye anaona kuwa ni comfortable kuanza labda na wakala, benki unakuwa comfortable zaidi. Unaweza ukawa umefungua akaunti benki, then wale watakao kusaidia kufanya bidding ndo hao hao coupon zako zitakuja kupitia kwenye hiyo nani hiyo benki. Kwa hiyo inakuwa pia ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hata ukikwama ni rahisi kuwasiliana nao. Kwa Kwa na mimi nakubaliana na presenter kuwa hakuna hiyo changamoto kama hivyo watu wanavyosema. Lakini naomba nije kwenye swali sasa. Inawezekana bado kwa sababu hujamaliza presentation inaweza ikawa la mbele, lakini nilikuwa natamani utusaidie hapa kwa sababu inawezekana tunasikia bondi, treasury bond, tunaona hizo rate tunakimbilia. Nimependa umefafanua vizuri kuhusu hiyo tofauti ya hizo coupon rate, ukaelezea na hizo yield, at least inazidi kupanua kuwa kipi ni sahihi au sio sahihi, au to invest to what extent. Sasa swali langu lilikuwa mfano, mimi nimeingia kwenye treasury bond ya miaka 25, labda nimeweka milioni 100. Nikipiga mahesabu inawezekana labda nasema roughly tu napata milioni 400 mpaka ile bondi itakavyokuja kumature, au kiwango naona kiwango hakiwezi kuwa kikubwa sana, lakini nikienda ile hela hiyo hiyo milioni 100 nikanunua let's say ardhi leo, nikiangalia thamani yake naweza kukuta labda nimenunua Mbweni, nimenunua huku au 200 au 100, 100, 200 mpaka 300 kwa kipindi hicho husika ambacho labda ni badala ya kuweka kwenye treasury bond nikanunua ardhi au nikafanya kitu fulani ambacho kwa miaka hiyo naona kama return yake ni kubwa zaidi kuliko kuweka kule kwenye treasury bond. Sasa nilikuwa naomba utusaidie kuwa ni kitu gani kinaweza kutusaidia at least hatuwezi kuwa at par kwa sababu unajua huku kufanya kwenye biashara nyingine ni riski, lakini nini kitanisaidia kuvuta kidogo na mimi niliyoweka kwenye bondi niweze kupata hela zaidi ya zile ambazo nategemea tu kwenye coupon na ile capital na gain. Asante.
Karibu sana Albert.
Asante, asante sana. Kwanza nipende kushukuru kwa swali lako, lakini naweza nikasema kwamba uwekezaji ni swala binafsi na ushauri nitakao utoa, it's not one shoe fits size all, kwa maana ya kwamba wewe unayeangalia uwekezaji katika real estate, you are actually right kuwekeza kwenye real estate, na mtu anayewekeza katika hati fungani, they're actually right kuwekeza katika real estate. Kinachotegemea ni ile motive behind kwa nini anawekeza. So kama wewe unasema unawekeza kwenye real estate kwa maana ukiproject after 25 years utapata capital gain ya eneo lako kuongezeka, you are right. Lakini kuna mwingine he's actually looking or they're actually looking for cash flow, apate hela ambayo itamsaidia. Kwa hiyo I would say you can invest kwenye hati fungani, na pale ambapo inatokea opportunity yoyote ya ardhi nzuri, you can still go to your bank, borrow 80% of your investment, buy that land at Mbweni, and then after 7 years or 10 years of that investment itakuwa imeshalipa ile hela ambayo uliitumia kununua ile ardhi. So that is another option ambayo naweza nikakushauri kwamba kuliko ukainunua ile ardhi sasa, kwa nini usiingie kwenye bond ukapata hiyo investment ambayo itakupa milioni 400 after 25 years, lakini hapo hapo ukaenda kwa hiyo benki ukasema, jamani, nimeona a property and I want to have that property. Kwa hiyo ukachukua hiyo investment yako ukapeleka benki ukakopa 80% and then ukalipa hiyo land ukaiacquire, ukasubiria i appreciate in value, lakini marejesho yakalipwa na hii coupon ya bondi yako. Still utakuwa umepata bond, at the same time utakuwa umepata ardhi yako ambayo ime appreciate in value. So it's the matter of perspective which should come first, lakini both decisions za uwekezaji, they are absolutely right. Asante.
Asante sana Albert. Nafikiri naomba tuchukue swali la mwisho kutoka kwa Heri Melkiades. Karibu sana.
Okay, asante Mentor Joel. Na maswali mawili. Swali la kwanza, wakati anazungumza kuhusu price, yield na coupon, anafikiri wakati anazungumza yield, kwangu sauti imekatakata sana kiasi kwamba sijaelewa that figure imecarry information gani katika kukusaidia kuamua uingieje kwenye mnada. Kwa anisaidie kufafanua zaidi what does it mean ili kunisaidia kuamua. La pili, kuna issue ya compound interest. Labda unapofanya uwekezaji wa namna hiyo ni Kwa mazingira gani ambapo compound interest inatokea hasa unapokuwa umefanya uwekezaji wa kwenye hati fungani wa muda mrefu? Asante.
Karibu sana Albert, uweze kurespond.
Asante. So swali la kwanza, kuna uhusiano wa karibu kati ya yield au zao pamoja na bei. Kwa hiyo unapaswa kutambua kwamba bond yoyote unayoiona ambayo ina coupon ya asilimia 15.49 ambayo ni ya 20 years au ya 25 ya 15.95, hizo ni coupon ambazo ni fixed rate, hazibadiliki. Lakini unapaswa kutambua kwamba wewe ambaye unataka kufanya uwekezaji huo umekuwa guided na return ipi utakayoipata upon maturity. Kwa ni vizuri kutambua kwamba bei utakayoshiriki huo mnada ina uhusiano wa karibu sana na zao au yield. Kwa hiyo kama utanunua hiyo hati fungani kwa bei ya punguzo au discount, maana yake yield yako itakuwa kubwa kuliko coupon rate utakayoipata, ambayo mwisho wa siku itakupatia wewe faida utakapotaka hata kuiuza, mtu mwingine atakuwa more interested kuinunua kwa sababu anajua anapata return kubwa upon maturity. Na vice versa is true, unaponunua hati fungani kwa bei ambayo iko juu at premium, maana yake yield yako au zao lako itakuwa iko chini ya bei ya coupon ambayo unaipata. So hiyo ndo rationale nataka niweze kuionyesha, kwa sababu watu wengi mara nyingi unapoongelea bei, mtu anakwambia weka bei yoyote tu, mimi sitaki kukosa. Sasa mtu anapo result kusema weka bei yoyote hataki kukosa, kuna two factors behind. Moja, either they are not aware or well informed kuhusiana na the relationship between price and yield, au huyu mtu amekopa mkopo benki na huo mkopo mwezi unaokuja anakatwa rejesho la huo mkopo. Kwa hiyo hataki kukosa kwa sababu anataka hiyo bei aingie apate hiyo bond ili baada ya miezi 6 apate coupon aanze kulipa mkopo. So those are the decisions ambazo mtu anayechukua mkopo na wewe ambaye pesa yako hujaikopea kusema weka bei yoyote unakuwa unajidhulumu. Kwa nilitaka kucommunicate hicho ili upate kujua kwamba you still have the power to be competitive and kupata bei nzuri unapotaka kushiriki minada. Kitu cha pili au swali la pili uliongelea issue ya compounding interest. Sasa moja ya changamoto ya hati fungani ni kwamba you can only realize the benefit of compounding interest kama hiyo kuponi itakapoingizwa utaamua kuireinvest. Changamoto ni kwamba unaweza ukapokea coupon leo, lakini mnada wa hati fungani kwa wiki hiyo haupo, uko maybe wa hati fungani ya muda mfupi, au ukawepo mnada wa hati fungani ya muda mrefu, lakini sio wa miaka 20. Kwa hiyo one of the ways you can look to leverage ni kwamba unaweza ukachukua hiyo kuponi yako ukaipeleka maybe UTT ukaipark for some while ili ipate some interest kidogo, and then mnada mwingine labda baada ya miezi miwili mitatu ukitokea, una withdraw ile fund yako pale huko UTT, unaileta huku, unashiriki mnada. That is also possible. Kwa hiyo you can use that approach kama unataka kurealize the aspect of compound interest, lakini ukisema tu moja kwa moja it is not possible, it is not doable unless pia labda uende kwa broker umwambie nimepata kuponi yangu leo, ninaomba ingia sokoni kwenye secondary market au soko la upili, nitafutie bondi ya miaka 20 au nitafutie bondi ya miaka 25 naitaka. Broker anaweza akakusaidia na akakutafutia, lakini pia the price ya hiyo bond au ya hiyo hatifungani inaweza ikawa kidogo expensive kuliko kama ukisubiria Benki Kuu afungue hiyo hatifungani kupitia mnada wa awali. So asante sana.
Albert, nakushukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kuwasilisha mada yako kwa ufasaha sana na kwa namna inayoeleweka, na ukweli ni kwamba ni information ambayo pengine tunahitaji kuisikiliza tena na tena ili tuongeze ufahamu wetu katika hili. Asante kwa kuchukua muda wako kutufundisha. Najua umefanya hivyo bila malipo yoyote, lakini sisi kama Top Team Academy tunajivunia pia kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya maeneo mbalimbali ambayo unatoa elimu hii. Nina matangazo machache. Moja, Presentation hii itapatikana kwenye ikiwa recorded, kwa tutatuma link ya record ili uweze kuisikiza pia kwa muda mwingine pia. Tangazo la pili, tuna event yetu ya tarehe 6 mwezi wa 7. Kama hujapata tiketi yako, tafadhali ninaomba upate tiketi mapema, lakini pia tusaidie kushare posters na kualika watu pia ili tuweze kujifunza. Watu wote ambao watatoa mada ni alumni pia wa Top Team Academy. Na tangazo lingine ni kwamba session ijayo tutawatangazia katika group letu la alumni na mtapata pale matangazo uweze kushiriki pia uendelee kujifunza. Albert, kama ambavyo ina display hapo, unaweza kumtafuta kwa ajili ya ushauri binafsi au kwa ajili ya mafunzo kwenye taasisi yako. Nambari zake za simu ziko pale, email, na anapatikana pia kwenye social media ikiwemo Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Albert. Nimshukuru kila mmoja wenu kwa kushiriki, na naamini wakati mwingine tutakapokutana tena tutakuwa na kitu kingine cha kujifunza kama ilivyo kawaida yetu. Asante sana Albert for the job well done. Shukran sana na Mungu azidi kubariki. Niwatakie usiku mwema wote.